Ibada ya leo, narudia, nasema katika ibada ambayo nimejiandaa vizuri kukufafanulia na kuomba pamoja na wewe ni ibada ya leo. Sema kung'oa mapando ya ndoto chafu. Kung'oa mapando ya ndoto chafu. Maisha yetu ya kila siku, inawezekana uko hivi ulivyo kwa sababu ya ndoto zako. Mwanadamu anaweza kuwa yuko kama matokeo ya ndoto zake zilivyo. Wengine mko vizuri kwa sababu ya ndoto njema, na wengine mko vibaya kwa sababu ya ndoto mbaya. Usitoke kama ulivyoingia hapa leo. Unatakiwa unisikize kwa makini na uchukue notes, na mtu yote asikubugudhi hapo ulipokaa. Shetani ana hila. Kuna vitu hataki usikie kabisa. Miongoni mwa maandiko yangu ya muhimu katika maisha yanayoniongoza na yapenda sana ni andiko yanayosema, nanyi mtaijua kweli na ile kweli itawawekeni huru. Vitu ambavyo vinawadanganya watu ni kutafuta uhuru katika vitu ambavyo sio sawa. Ila uhuru wa kwanza ni kujua kweli. Kuna watu ambao maisha yenu yameharibika tangu ulipopokea mapando machafu kwenye ndoto. Shetani hapandi ndoto. Hilo ndio jambo nataka kwanza mlijue. Shetani hapandi ndoto. Haji kukuzalishia ndoto, sio hilo. Shetani anachokifanya ni kuinterrupt ndoto zako. Kwa mjibu wa kitabu cha Ayubu, ndoto ni mpango wa Mungu aliyoweka. Shetani hajaanzisha ndoto. Ndoto ni mpango wa Mungu wa mawasiliano na mwanadamu, ambao kitabu cha Ayubu kinasema Mungu huongea na wanadamu mara moja hata mara mbili. Inawezekana ni kuwaletea habari nzuri au kuwaonya. Biblia inasema wachukuliwapo na usingizi. Adui anachokifanya ni kuingilia zile ndoto. Unapokuwa na nyumba umeijenga kwa mali zako, kwa uwezo wako, bila dhuluma, afu ukakuta ndani ya nyumba akaingia nyoka. Hatusemi ile nyumba ni ya nyoka, ila tunasema nyoka ameingilia nyumba. So simply kinachofutwa sio ndoto, kwa sababu tukikufutia ndoto tumekuulia mawasiliano na Mungu. Simply kinachofutwa ni kilichopandwa katika ndoto. Unapokuwa na shamba, afu lile shamba kama Biblia inavyosema likawa ni konde jema au shamba jema, afu lile shamba likamea magugu, hatusemi ni shamba la magugu, ila tutayatoa magugu tubaki na shamba na mazao yaliyo mazuri. So tunachotakiwa kudili nacho kwenye ndoto ni mapando. Kila mtu anayeota ndoto mbaya, maana yake huyo mtu Mungu amempa uwezo wa kuona rohoni. Au I wish, nani amewafanya mshangamke leo? Mko vizuri upande huu? Upande huu? Upande huu? Bwana atawatembelea sitani. Tangu naingia hapa mko vizuri sana. Na cha kushangaza ninapowasifia ndo wananyamaza hawa. Wangekuwa janja na wao wangeinuka, wamenyamaza bado. Pokea zaidi. Mapando ya ndoto ndio unajua kudili nayo. Na kila mtu anayeota, wote unakimbizwa, wote unafanywa nini, hata ungeota unabakwa, yes, that's a good sign kwamba una uwezo wa kuona. Oh, I wish. So wanaoongozaka kufuta ndoto hawajui wanachokifanya. Na wengi mmeongozwa maombi, futa ndoto. Hatufuti ndoto. Ni sawa sawa na shamba lenye magugu, unafuta shamba. Na Yesu akamwambia wale watu, ili shamba ambalo lina magugu halikuwa hivi, ila alikuja adui akapanda magugu, akasema acheni, sije mkaribu na vilivyomo, mpaka muda utakapofika, tutakapokuja kuchambua tuyatoe magugu na kuacha ngano safi. So hatuharibu shamba. Hawanielewi. Hatuharibu shamba. Hatuharibu kiwanda cha ndoto. Hatuondoi dreamland. Ila tunaondoa kinachopandwa ndani ya dreamland. Baada ya ibada ya leo, utaota yaliyo mazuri, utaota yaliyo mema. Hawanielewi. Utaota yaliyo mema, utaota yaliyo mema, utaota yaliyo mema, utaota yaliyo mema, utaota yaliyo mema. Shout, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Get. So leo usifute, nafuta ndoto zako. No. Usikubali pastor kuombea maombi. Nakupa ufahamu. Mtu asifute ndoto zako. No. Ndoto ni njia Mungu alikuwekea, ambapo Mungu kama anavyosema katika Ayubu, ambapo Mungu anaongea na wanadamu. So kinachokuja kika interrupt, kinachoingilia katikati, tunadili nacho. Ndio maana somo inaitwa kung'oa mapando machafu ya nini? Sio kung'oa ndoto. Nataka kila mtu atamke mapando machafu.
Ya ndoto. Good. Hebu angalia Biblia inavyosema katika Mathayo. Akawatolea mfano mwingine, huyu ni Yesu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya na magugu. Msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata itakapofika ibada ya leo ya Jumapili. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita. Myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Watu wengi mmekuwa mkikuwa na ndoto mbaya na ndoto nzuri. Leo naota nzuri, kesho mbaya. Leo nzuri, kesho mbaya. Magugu na ngano, siku ya kukusanya ni leo. Siku ya kukusanya ni leo. Ndio nakwambia, lakini Apostle Mtalemwa, ili andiko liongee juu ya ndoto. Hata mimi najua aliongea juu ya ndoto. Apostle Mtalemwa, ili andiko liongee juu ya ndoto. Yes, nitakwambia liongee juu ya ndoto, but inaongea juu ya usiku. Now let me tell you, kabla sijakufundisha ndoto, lazima nikufundishe uhusiano wa shetani na usiku. Huwezi kufundisha ndoto bila kumaster usiku. Huwezi kufundisha ndoto bila kuelewa usiku, bila kuwa na knowledge ya usiku. I understand kuna kuota mchana, lakini mimi sitaki kuzungumzia hilo. Let me tell you, usiku, uhusiano wetu wa hilo andiko na mafundisho yangu ni neno usiku. Tunafahamu wakulima hawalimi usiku. Huu mfano aliotoa Yesu akasema kulikuwepo na mtu amepanda mbegu njema katika konde lake. Neno konde ni shamba. Biblia inasema alikuwa amepanda mbegu njema katika konde lake. Maandiko yanasema walipolala wale watenda kazi katika shamba, akaja adui akapanda magugu. Hii inatuambia moja kwa moja atakuwa alikuja usiku, kwa sababu mchana ndo wakati wa kulima. Kwa hiyo bila shaka atakuwa alikuja usiku. Alipokuja usiku akapanda nini? Magugu. Wakati wao mchana walipanda nini? Ngano. Vyote vikamea pamoja. So hapo lazima tujifunze kuna kitu kinaitwa usiku. Jinsi andiko hili inatusaidiaje katika ndoto, nifuatilie taratibu. Luka 22. Yesu alipokamatwa akauliza swali, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Yesu amemkamata. Na mnafahamu walipomkamata Yesu, walimkamata usiku. Maandiko yanasema walikuja na mienge kwa sababu hawakuwa na teknolojia ya taa za sasa hivi. Walienda na mienge, mnajua mienge. Kuna vitu walikuwa wanaweka vitu teknolojia yao wanachoma kama mienge. Kwa wakaenda na mienge kumtafuta usiku mlimani. Ile mienge inadhihirisha ilikuwa usiku. Walipoenda Yesu akamwambia, kila siku mimi nalikuwepo wapi? Hekaluni, hamkunikamata. Lakini hii ndio saa yenu na nguvu za giza. Now, Yesu alikuwepo hekaluni muda gani? Lazima turudi nyuma. Luka 21. Hapo tunarudi sura moja nyuma, tunakuta maneno haya. Basi kila mchana, kumbuka ile andiko inasema kila siku alikuwepo hekaluni. Muda gani? Unajua neno kila siku, ili neno kila siku inawezekana hata usiku humo. Ukirudi nyuma maandiko yanatufafanulia. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mizeituni. Na hawa wanamtafuta, wanamkuta wapi? Mlimani. Yesu anawaambia kila siku nalikuwepo hekaluni. Kwa lugha nyepesi, kila mchana Yesu anamfuata katika Luka 22. Anawaambia kila siku nilikuwepo hekaluni nikifundisha, mbona mkunyoshea mkono kunikamata? Lakini mmekuja muda huu ambao ni saa yenu na nguvu za giza. Tunarudi tujue hii kila usiku ilikuwa ni muda gani, na anaposema saa hii ni saa ipi. Tunarudi andiko la nyuma, Luka 21 anatuambia kila mchana alikuwepo hekaluni, na ilipokuwa usiku kama ule uliomfuata alienda kulala mlima Mizeituni. Ule usiku anaofafanua anawaambia hii ndio saa yenu na nguvu za giza. So the night belongs to the devil.
Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima Mizeituni. Twende 22 uone anawaambia. Ule muda uliomkuta Mizeituni usiku, ule muda uliomkuta mlimani usiku, anawaambia hii ndo saa yenu. Oh. Saa yenu na kina nani? Na nguvu za giza. Kwa nini mkunikamata mchana? Sio saa yenu. Ni kitu ambacho hakihitaji kufundishwa sana. You understand hata wachawi wanaoperate sana wapi? Listen, I don't deny the fact kwamba mchawi anaweza kuloga mchana, anaweza kuruka mchana, but sio muda wao. That's why kuna baadhi ya wachawi ambao muda wa mchana pakianza kupambazuka kabla hajaondoka anashikwa. Maandiko yanasema Mungu akaumba mianga miwili juu, akaumba mwezi, akaumba na nini? Na jua. Akaumba mwezi utawale usiku, na mwezi ni mwanga mdogo, na akaumba jua litawale mchana. Na maandiko yanasema sisi sio usiku. Kuna kitu nakaribia na kuambia unielewe hapa. Mungu aliumba mianga miwili, akaumba mwezi utawale usiku na akaumba jua litawale mchana. Na nitakuonyesha maandiko baadaye anasema sisi sio usiku ni wa mchana, which means sisi tuna jua ambao ndio mwanga mkubwa. Kwa tafsiri nyepesi, nguvu za giza haziwezi kuzidi wewe, kwa sababu ule mwanga unaotawala usiku ni mdogo. Imagine mwezi ambao unasumbua mpaka watu wakitaka kufungua wanaanza kugombana kuona. Lakini sijawahi kuona watu wanagombana kuona jua. Maandiko yanasemaje? Wathesalonike shakufla adea. Kuna mtu leo anafunguliwa. Kuna yani kwa kuhubiri tu kuna mtu anafunguliwa. Na ulise Wathesalonike wa kwanza, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Now you understand. Ndio Yesu akamwambia, nilipokuwepo mchana hamkuninyoshia mkono kunikamata, lakini mmebahatika kunikuta usiku. Haya, nishikeni, ni saa yenu na nguvu za giza. Which means Yesu anajaribu kutufundisha hapa, daytime belongs to us, night time belongs to the devil. Which means shetani ana operate zaidi wapi? Usiku. Ndio maana maneno anasema kwa sababu hiyo kesheni, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe kwa kuwa na nini? Hii story imeanza kusema hivi, mkilala usiku ni saa yao, maana walala usingizi ulala usiku, pia wale wao ulewa usiku, na wanaoanga huanga usiku, wanaocheza disco hucheza usiku. Lakini sisi tulio mchana tuwe na kiasi, hali tumejivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Sisi tulio mchana, lakini ikifika usiku ni muda wao. Ili upone, kesha. Akitaka kuzungumza hapa, Yesu akasema, kumbuka tunapoanzia katika Mathayo, akasema siku moja Yesu akafanisha ufalme wa Mungu na mtu aliyepanda mbegu katika konde lake, tena mbegu njema, ngano. Lakini watu walipolala, maana akasema walipolala akaja adui akapanda nini? Kwa nini hakupanda mchana? Simply because they were awake, na kwa sababu ilikuwa ni daytime. Now tujiulize, kuna uhusiano gani na somo letu la siku ya leo? Watu wanalala zaidi wapi? Mtu yote analala mchana, kuna emergency. Inawezekana anaumwa, inawezekana akachoka sana, kuna emergency, sio rahisi. Lakini muda kulala usiku, alafu huo muda unaolala Biblia inasema ni saa yao. Wewe unapolala unasema unapumzika, wao ni muda wa kupanda magugu. Na tukija katika somo la ndoto, ni kwamba ndoto zinapandwa zaidi wapi? Usiku. Biblia inasema sisi sio nini? Sisi ni wa mchana. Kwa hiyo ikija usiku katika ulimwengu wa giza wanasema this is our time. So 90% za ndoto za watu usiku zina mapando ya giza. Alafu akiamka mchana asubuhi, wanakaa siku nzima na mapando aina mbili, ngano na magugu. Maana mchana mzima walikuwa na mapando ya ngano, walipolala magugu. Lakini nampenda Yesu alisema hivi, viache vyote pamoja, hata utakuja wakati ambao mimi nadhani leo ni leo ambapo mapando hayo yatatenganishwa. Kuna mapando umewekewa mengi sana ambayo hujui. Kuna mapando mengi adui anapanda usiku. Je, tusilale? Je, tusisinzie? Kwa sababu Biblia imesema wale walalao lala usiku na wale wao walewa usiku. You see the Biblia inasema wanaolala ulala usiku, wanaolewa wanalewa usiku, kila mambo mabaya yanaenda usiku, Which means na kulala usiku kumewekwa kwenye grupu ya mabaya. Biblia imeweka very clear kwamba Yesu akasema hii ndo saa yenu ya usiku na nguvu za nini? Biblia inasema sisi ni wa mchana sio wa nini? Ila wale wao ni wa nini? Akasema mambo ya usiku, Biblia akasema ulevi. Alafu ndani ya mambo ya usiku Biblia akasema usingizi. So in short, kulala usiku haitakiwi. Ila ili ulale, tukubaliane, Biblia imesema hatutaki kulala, tukubaliane. Neno kukesha simply be awake. Biblia inasema walalao, wale wao wanaolewa, ulewa nini? Waendao kucheza disco wanaenda wapi? Biblia inasema the same na wanaosinzia usinzia wapi? Tayari hii category na vitu vibaya, ikiwemo kwa hiyo kulala usiku ni vibaya. So tulaleje? Na ukilala shetani ana license ya kukuwekea mapando anayotaka, kwa sababu walipolala adui akaweka nini? Kuna njia mbalimbali za kufanya ulale ili kulala kwako kuwe salama. Zipo nyingi, nitaongea nazoweza au niongee moja. Ili ulale usiku lazima ubadilishe usiku kuwa mchana. Ili ulale usiku lazima ubadilishe usiku kuwa mchana. Ukilala usiku kama usiku, you belong to the devil. That's why labda unafungulia macho nyewe warokole ni wa Kristo, ndio maana unatoka na upako mwingi, unatoka na upako kile ulikuwa umefunga. Ukilala usiku unaota unatembea na mtu. And you find you ask yourself, what's happening to me? With all kinds of prayers I'm doing, fasting 3 days, 7 days, and then when I sleep, to find myself I have sex with somebody that I don't know in the dream. Shetani hana shida na wewe. He will be waiting for you to sleep. Na ana license ya kiroho kuambia this is my time. Yesu mwenyewe ali acknowledge. Walipokuja kumkamata usiku, Yesu mwenyewe ali acknowledge, akasema nikamateni, hii ni saa yenu na nguvu za giza. Who are you? Nimewahi kusikiza watu wanafundisha mafundisho mengi, wrong doctrine kuhusu Yuda. Yuda anamwongelea vitu vingi vya uongo. Nimewahi kusikia watu wanasema kwamba Yesu Kristo alikuwa anafanana na wanafunzi wake wote. Inakisiwa hivyo, lakini hakuna ushahidi. Wanasema Yesu alikuwa anafanana na Petro, alikuwa anafanana na Mathayo, alikuwa anafanana na Yohana na wengine. Kwa hiyo watu hawakumjua. Kwa hiyo ili wamjue ilibidi Yuda aje akambusu. Aseme huyo hapa. That's a lie. I will tell you kwa nini Yuda alienda akambusu Yesu. Alafu akaonyesha huyo hapa. Nikuulize swali rahisi. Yesu akiwa hekaluni au akiwa kwenye mtaa, walikuwa wamfuati kumoja. Mbona walikuwa mchanganya na Petro? Okay. Wakati yule mwanamke anatoka na damu miaka 12, walikuwepo wote kina Petro kina nani wote? Mbona hakukosea alienda kwa Yesu? So don't tell me alikuwa anafanana, uwezo kudifferentiate. Uongo. I will tell you kilichompeleka Yuda akamshika Yesu. Ni kwa sababu wakati wanaenda mlimani kulikuwa na giza. Na kwa sababu kuna giza, hata kama na mienge haoni vizuri. Lazima atokee mtu ambaye ni rahisi kumuidentify mtu. Vinginevyo angejikuta umemarrest Petro. Ni because of the darkness. Uwe na uhakika maishani mwako, there is Judas. Kuna Yuda usiku anayetumwa kusema yule mnayemtafuta huyo hapa. Huwa kuna pepo usiku anakutafutaga. Maandiko yanasema wakiwa mezani, Yesu akachukua tonge akampatia nani? Yuda. Alipompatia Yuda, Yuda saa ile akaanza kupanga mbinu za kumsaliti nani? Yesu. Biblia inasema Yuda alipomeza tonge, shetani akamwingia Yuda. Gesi anaenda kumshika lini? At night. So in the afternoon, wakati uko busy na shughuli zako, a devil is planning kukamata usiku. So Yuda alienda kumuonyesha, jamani huyu hapa, kwa sababu it was during the darkness. Lakini ingekuwa ni daytime, wangemjua Yesu kwa sababu walikuwa wanamuona kila siku. Na kama unasema Yuda alisaliti ni kwa sababu ya hela. No, itakiwa aende mbali aseme kama walikuwa wanatafuta location. Kumbuka walikuwa wanatafutia location. Walikuwa wanamtafuta Yesu ni nani? Location walikuwa wanajua anaenda kulala wapi. Kama ingekuwa ni location, Yuda angeonyesha kwamba jamani ni pale, lakini walitaka mtu wa kuidentify huu usiku, kwa sababu Yuda ana uwezo wa kwenda kukaa pale katikati. Anaweza kwenda pale akaangalia, huyu hapa, afa akasema huyu hapa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya Yuda kwenda kumbusu Yesu. Yeye alifanya kama salamu, maana wenzetu wanasalimiana kwa busu, lakini Yesu alijua, alimwambia Yuda, unanisaliti kwa kunibusu. So Yuda alikuwa ana identify kwa wale ni huyu mtakayembusu ndo huyu. Kwa nini? Ilikuwa gizani. Watu wengi hapa ndoto zenu zimekuwa invaded, zimekuvamiwa, mmekuwa na attack nyingi kwenye ndoto, lakini ni kwa sababu mnafanyaje? Mnalala. Haturuhusiwi kulala usiku. Ukishalala ni saa ya nguvu za nini? Za giza. Kitu kingine, wakati wanamvamia Yesu walikuwa wamelala. Biblia inasema Yesu akaenda kupiga magoti mara ya kwanza, walikuwa usingizi mzito.
Walikuwa wanaenda kupiga magoti, akaenda mara ya pili, usingizi mzito. Mara ya tatu akarudi akamwambia, sasa najua mmechoka, sasa laleni. That was a mistake. So walikuwa wamelala. So kilicho attract ule uvamizi ni kulala. Amje kuona kuna baadhi ya, I don't know ni vita vibwengo, I don't know ni vita kunajua kwa lugha zingine tulizotoka huko kuna vitu vinaita vinyamkera. I don't know ni iteje. Huwa vikitaka kuataki hata pale nyumbani kwako, hata kama umekaa kwenye kochi lako, hata kama umekaa kwenye kiti, lazima kuna vitu fulani vya kurushia ulale. The moment unaanza kufumba macho, sekunde kama 4 unasikia unanigwa. Hawajawahi kunigwa, wanajifanya hao. Muone wakati ulinigwa sekondari wewe. Ile tu ndio umenigwa. Why? Kuna siri gani kwenye kusinzia? Maandiko yanasema walipoenda mara ya kwanza kuomba wakawa zito. Walipoenda mara ya pili wakawa zito. Mara ya tatu wakawa zito. Yesu akasema aya basi laleni. Kusema laleni, tayari wakafika wale wanaomkamata Yesu. Hatuelewi, huenda naye alilala, hiyo sina uhakika. Akasema laleni, laleni mpumzike. Ile kusema laleni mpumzike, hawa hapo wakuu wa makuhani pamoja na Yuda wao. Piga kelele, walilala. Tena Yesu aliwaruhusu laleni. Alipolala Yesu aliwaruhusu makusudi. Kwa sababu alijua yeye lazima ashikwe, na ile ashikwe lazima mazingira ya nguvu za giza yatendeke. Kwanza pawe na giza tu, pawe na usingizi. Walipofuatwa wakiwa wamelala, ndio kina Petro wanakurupuka, tayari nguvu za giza zilishafanyaje? Na Yesu ashawaambia, jamani, huu ndo wakati wenu. Wakati gani? Mlipokuta tumelala. Now, Biblia ya Kiswahili haiongei vizuri. Version moja hapa Kiingereza anasema during daytime he spent his time in the synagogue or in the temple. During night he spent his time on Mount Olive. To spend time na to sleep ni vitu vitofauti. So Biblia ituambie kwamba Yesu alikuwa analala. Na nitakwambia alikuwa halali. I can prove to you. Kwa sababu maandiko yanasema ilipofika usiku alienda kukesha mlima Mizeituni. So siku zote hizi Yesu alikuwa anakesha. This day Yesu akasema tulale. Problem. So ili shetani asikuvamie usiku, lazima ubadilishe usiku kuwa mchana. How? Piga kelele how? Mwambie mwenzako ili usivamie usiku, badilisha usiku kuwa mchana. Which means fanya activity. Wangapo ulishagundua kuna baadhi ya wachawi akulogi mpaka taa izimwe? Sio wote. Kuna mchawi ambaye ikishakuwa usiku kama usiku anaweza kufanya chochote. Lakini kuna mwingine mwanga sio time. Kuna wachawi wengine wao wanajua hii ni saa ya usiku. They can do anything hata kama kuna mwanga. Lakini kuna wengine hawafanyi chochote mpaka mwanga utoke. Na nyumba kama hizo unakuta barubu zinaungua, wanafikiri barubu imeungua. Leo ngoja nifunue siri za wachawi wewe. Unasikia tu kabarubu pa! Saa ngapi? Saa 4 vibanda vyote vimefungwa. Lengo pale na giza tu. Umeme wa TANESCO twa wanatoa. Alafu sasa luku haingii kwenye simu. Kuna uhusiano kati ya usiku na giza ni vitu vitofauti. Kuna wanaologa simply because ni usiku. Lakini kuna wengine hawawezi mpaka iwe giza. Ukimulika mwanga hivi anaondoka. Kuna uhusiano pale. Na ndio maana atakuforce ufumbe macho. Nishakufundisha kanisani hapa, kuna baadhi ya usingizi unakuja kwa nguvu from nowhere. Alafu unashangaa ni familia nzima kuanzia baba, mama, shangazi, nani. Ule usingizi msilale. Msilale, kuna kitu kinataka kupigwa pale. Yesu, Biblia inasema baadhi ya maandiko ilikuwa mchana yuko hekaluni. Biblia inasema usiku, baadhi ya maandiko yanasema usiku alienda kukesha mlima Mizeituni. Neno kukesha maana yake hakuna kusinzia. No wonder siku moja aliwaambia mchana twende baharini. Biblia inasema akajifaa kama amelala. Sio kwamba alijifaa amelala, alilala. Maana usiku halali jamaa. Any successful man of God, ukimkuta mtumishi wote wa Mungu ana mafanikio na analala sana usiku, hamna siku sio nyingi huduma inakufa. Kuna masaa lazima uyafanye mchana. Usiku ni wa shetani. Giza na shetani. Unapozungumza usiku unazungumza habari ya time. Giza unazungumza habari ya muonekano. So kuna vitu vingi anavitumia. Anatumia usiku na anatumia giza. Na mojawapo neno giza ni kufumba macho. Ndio Biblia inasema kesheni. Kesheni ni kutofunga jicho. So ili shetani uweze kumtawala, asikupandie mapando anaweza kupanda, lazima ukeshe. Kukesha ni kuwa macho. Lakini kuwa macho kwa staili gani? Ya kubadilisha usiku kuwa nini? Mchana. How? Hapo ndo nataka nikwambie. Masaa ya kulala, kila mtu anatakiwa amonitor masaa yake ambayo analala sana. Monitor masaa yako ambayo unakuwa mwepesi kulala. Sio yote.
Kuna watu ambao wanakuwa wepesi masaa fulani kulala. Ukiweka activity muda huo, I say ni kazi ngumu. Yale masaa ambayo unakuwa mwepesi kulala huwa ni ya nguvu za giza. Badilisha timetable. Yale masaa unayolala sana unaozidiwa, kesha. Kesha unafanyaje? Read your Bible. Kesha unafanyaje? Pray. Kesho unafanyaje? Worship. Kesho unafanyaje? Kama mtumishi wa Mungu kama mimi, unaweza kuambia watu, wake up, let us go live. Masaa ambayo unakuwa weak. Yasema wanafunzi wakawa dhaifu, wanafunzi wakawa dhaifu. Yesu akamwambia mmezidiwa, lala. The moment lala, shetani akaja. So kuna masaa ambayo unakuwa very weak, yabadilisha kuwa mchana. Be awake. Hapo ndo wengi mnashikwaga hapo. Hapo ndo shetani anapanda ndoto nyingi hapo. Anapanda vitu kwenye ndoto, sorry. Mimi siwezi kulala saa 1 mpaka saa 1. Usiku na zamu 4. Usiku na zamu ngapi? 4. Kwa mjibu wa Wayahudi. Kwa masaa yetu inaweza kuwa ni zamu 3. Evening ya Wayahudi inaanza saa 9 mpaka 12. Kila mtu ana zamu yake ya kulala hapa. Kama sio ile ya sasa sisi hatuanzagi saa 9, ya kwetu tunaanza saa 12. Kama sio ile phase ya mwanzo ile, kuna mwingine asinziaka katikati hapa. Kama sio katikati, ndio utaita usiku wa manane. Wengi huoni hapa. Kama sio hapa, ni ile ya asubuhi sana. Ni ipi ya kwako ambayo ni nyepesi kulala? Ukishai monitor, ujue ndio hii saa inaitoka saa nguvu za giza. Kwa sababu neno saa kwa Wayahudi maana yake inakuwa combined kwenye masaa 4. Neno saa inajumuishwa kwenye masaa 4. Kwa hiyo wanaenda kwa hii ndio inaitwa saa, imefungwa katika masaa 4. Hata wewe ukijichunguza kuna masaa ya usilete sayansi katika hili. Oh, you know, we are advised to sleep 8 hours. What are you doing? Ndio maana ni masikini, ndio maana una mikopo. 8 hours unafanya nini? Wayahudi walisinzia zamu moja. Na kila mtu ana zamu yake ya kulala. Masaa yale 4. Wewe uko wiki wapi? Mwingine hapa bahati mbaya zote analala zote. Anaanza saa 11 jioni. Anafungua macho kuamshwa kula. Akilala asubuhi ni mgogoro kumwamsha. Nataka niulize hapa, nani anajua zamu yake ya kulala? Na ukitaka ujue zamu yake ya kulala, huwa ikiisha usiku unashtuka. Na ukiamua kuendelea kulala umeamua wewe. Yaani kila mtu kwenye zamu yake. Ikiisha tu, Mungu ametuumba hivyo. Hao mengine mnalazimisha. Ile zamu yako ukishtuka ndio zamu yako imeisha. Sasa ile zamu kishai mark, ile zamu usilale. Kesha. Fanyaje? Ushajua, kwa hiyo ile ndio ina usingizi mzito. Ndio Mungu anaweza kukupa ndoto au shetani akakuinterrupt. Unachotakiwa kufanya, unaanza kuimaster kuomba, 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 kuomba. Hata siku nyingine ukilala tayari ulichokipanda shetani ana space. So unatakiwa kuikeshesha ile zamu yako, uipandie ngano, ngano, ngano. Ukipanda kuna space, shetani hana namna. Na wewe unalala saa 1 mpaka saa 1. Zamu yako ni ipi? Hata kushtuka ushtukaji mpaka umwagiwe maji. Nikiwafundisha leo tuvunje ndoto, tuvunje ndoto, bila kumaster usiku, bila kumaster giza, bila kumaster zamu ya kulala, na wadanganya. Kuna walinzi ambao wanapeana shift usiku. Labda mtu analinda mpaka saa 6 au 5, baadaye anamwachia mwingine. Wale wote mnaolala zamu yenu ni sawa sana mlinzi analala kwenye lindo. Biblia inasema ajapo yule mwovu hakika hawataokolewa, kwa sababu ni wana wa nini? Wa usiku. So badilisha ile saa kuwa nini? Kuwa mchana, kuwa active. Hizi zingine you can sleep, sio sehemu yako. Point of weakness ni pale unapolemewa. Ni masaa gani? Hii siwezi kukuambia, kila mtu ana ya kwake. Nasema wanafunzi walipolemewa na usingizi, maandiko yanasema Yesu akaja mara ya kwanza, nishakufundisha neno mara ya kwanza Kiyahudi maana yake ni saa 1. Ndio maana aliwaambia mlishindwa kuomba nami hata saa 1. Neno mara ya pili ni saa la pili. Neno mara ya tatu ni saa la tatu. Walipoenda sasa la nne kumaliza akamwambia laleni. Which means zamu yao walilala zamu yote. Na hata alipojaribu kuamsha kwa sababu ilikuwa ni zamu ya kulala, walilala. Kesheni maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana. Mwe watu wa kukesha. Biblia inasema sisi sio wa usiku, ni wa nini? Wa mchana. Nitafanyaje? Nabii nibadilishe ule unapokuwaga usiku wangu uwe mchana. Swali langu, usiku wako umeujua? Inaitwa saa yako au zamu yako Kiyahudi, saa yako. Ni wapi wewe unalemewa zaidi? Lakini B, nitajuaje zamu yangu? Ni ule muda ambao unaotaga zaidi.
Utajuaje zamu yako? Ule muda ambapo unalemewa na usingizi zaidi. Na zamu nimekuambia ina masaa 4. Kuijua zamu yako ni ipi? Yesu anawaambia hii ndio saa yenu. Inaitwa zamu au saa. Hii ndio saa yenu. Au Biblia inasema hii ndio saa yenu na nguvu za giza. Kumbe jamaa wana muda unaokujaga. Ndio ule muda unapozidiwa na usingizi. Namba 2, ule muda unapootaga ndoto sana. Wengine wanaamshwa na ndoto asubuhi. Ndoto zao ni asubuhi. Kuna mwingine piga huwa jioni haoti. Na akiota ni nadra, kuna kamda kake. Neno kuota maana yake umeingia deep kwenye dreamland. Ndio na huwezi kuingia deep mpaka iwe ni saa yako. Hadi ulimwengu wa giza unajua muda wa mzee Alphonse ni huu, let us go. Afu ule muda haukeshi. So you need to change it to be daytime. How? Be awake. Uwe na function yote. Huo muda kama masaa 4 unashindwa kuuzoesha, ni uzembe tu. Unashindwa kuuzoesha kubadilisha ukawa unasoma neno, ukabadilisha ukawa unafanya kitu. Alafu ukasinzia muda mwingine. Huo muda mwingine hawana mamlaka juu yako. Ninachokufundisha ni masomo ya kinabii. Jinsi ambavyo unaona ndoto. Watu wasikia Mungu ameongea na mimi. Watu wanasema, aliongea na wewe saa ngapi? Ataongea na wewe saa ngapi? Unaniangalia wewe mchungaji unalala masaa 12. Alafu ni pastor unaona kanisa. Masaa 12 umelala. Alafu nikitoka leo nasema God was speaking to me, wanaanza uongo, hata kudanganya watu. Ataongea na wewe hata masaa ya Mungu kuongea uyajui. Zamu yako haijui. Yaani mwenyewe research about yourself haujui. Wengi hapa ndio leo unafungua macho. Haujui ku research saa yako ni ipi. Problem iliyoanza pale mlimani ni kitendo cha Yesu kuambia laleni katika saa ambao hakutakiwa kulala. Na aliwaamsha mpaka alichoka. Akawaamsha kwa lugha nyingine anawaambia msilale, mkilala hapa tumekwisha. Problem hapa ni kufunga macho. Ukifunga macho ni kama umeenda kwenye ulimwengu wao. Wakalala. Mara ya pili, amka, hakuna. Mara tatu, amka, hakuna. Akamwambia sasa mmenishinda, laleni. Problem started there. Hao hapo. Lakini kabla hawajawa na usingizi hawakuwahi kuwavamia. Yesu akawafafanulia kwa sababu ya hiki kilichotokea, hii imekuwa saa yao. So shetani anakuataki wapi? Unapokuwa umezidiwa kwenye usingizi. Wewe unayesikiliza, uliyeko hapa na unanitazama, ndoto zako zinakuwa nyingi wapi, wakati upi? Ukisha master kuwa wazi, niwaambie hapa ndipo nitatofautiana na sayansi. Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu kulala masaa 8. Tunapatanaga na sayansi baadhi ya mambo, hapa tutapishana. Na anayekuambia kwamba usipolala masaa yote haui na afya, hii hapa afya ninayo. Ingekuwa kulala ni kurelax, nyie mnalala masaa 10 ingekuwa mna relax, lakini wewe ndio umeamka umechanganyikiwa zaidi. Master yale masaa ambayo ndio yako kupumzika. Shetani anajua tukamuinterrupt. Ukilala masaa ambayo si ile zamu. I want to tell somebody now. Mungu akikupa sasa kupumzika katika masaa ambayo sio ile zamu yako ya kuvamiwa, si zamu yako kupigwa, hapo ndo dream zako hazina effect, hazina attack. So shetani hana mamlaka kwenye ile masaa. Masaa yako. So Biblia inasema sisi sio usiku. Unatakiwa utambue katika maisha yangu usiku wangu ni upi. Una uchinji usiku wa mchana. Kwa mujibu wa Thesalonike, sisi wana wa usiku ni wana wa mchana. Hawaelewi. Sisi wana wa usiku ni wana wa mchana. Make sure pale penye usiku weka nini? Swali, usiku wako unaujua? Before sijaendelea, usiku wako unaujua? Kwa sababu ya watu wengi kutomaster ndoto, I mean kutomaster usiku. Watu wengi vitu vyao ni matokeo ya ndoto. Biashara yako kufa wengine, mwingine kuachika, mwingine mimba kutoka, mwingine kuacha wokovu, mwingine mavimbe mlionayo, mwingine kufeli mtihani. Watu wengi shetani amepanda mapando, na anapanda wapi? Tayari una elimu. Pale mnapolala, mnapozidiwa. Watu wanao master masaa kwenye ulimwengu wa ndoto huwa mara nyingi mchana, hata kama anatembea wanaona maono, hata kama anatembea. Utakuta Daniel nalikuwa katika mto, na alikuwa kando ya mto. These are the people ambao wamemaster kiasi kwamba wao muda wote kila usiku ni mchana, mchana ni mchana wao. Kwa hiyo ndoto hazitegemei usiku wao, ndoto zinategemea mahusiano yao na Mungu. Na hii ni ngumu, ni prophetic, nitawachanganya, ngoja tuende huko. Na ngoja nije kwenye maisha yenu ya kila siku ya kukimbizwa na nyoka. Hayo ndio mtanielewa. Katika maisha ya kila siku ni kwamba wengi mmepandiwa vitu kwa njia ya ndoto afu vikawa. Kuna kundi moja katika kitabu cha Jude, kila mtu asome 1 2 3 kadhalika. Now kuna vitu vingi vinatokea pale. Kwanza kuna kutia mwili uchafu, kingine kukataa kutawaliwa, kingine kuyatukana matukufu. Vinatokana na nini?
After they have dreamt. Leo tuna watoto wengi wamebadilishwa, wamekuwa wachawi. Kalianza kuota rahisi tu. Kanaota kanapaa. Kanaota kuna bibi anakuja na kachukua. Alafu kanawasimulia mnachukua simple. Mtoto anakuwa tunashangaa anapoanza miaka 30 anakuwa mganga automatically. Unashangaa mtu anaota tu, anaota. Biblia inasema kadhalika na hawa kuna maono wanayo. Biblia moja Good News inasema vision. Weka Good News. In the same way also these people have visions which make them sin against their own bodies. They despise God's authority and insult the glorious beings above. Na kuyatukana matukufu ya Mungu. How does it start? Through dreams. Wanafanyaje mambo machafu? Yanaanzia wapi? Kwenye ndoto. Hata kuchafua miili yao. Mtu anaota anatembea na kichaa, ana relax. Mtu anaota amefeli, ana relax. Mtu anaota anaongea na ndugu waliokufa, anadhani eti amewamisi. Nafundisha like now you want to go home. Uende wapi? Unalalaga na nyoka, mbwa. Unaletewa ndoto, unalala na baba yako mzazi. Ukifika tu unajipaka poda afu unajifanya wa gharama. Gharama gani? Mchafu mkubwa wewe. Wewe ndio unatakiwa unisikilize nao. Hizi ndoto mbaya. Biblia inasema katika kitabu cha Jude, wao kwa njia ya ndoto hujitia uchafu. Wanapandiwa na roho za kutukana matukufu. Ukiona mtu anaanza kutukana watu wazima, Biblia inasema kutukana watu wenye mamlaka haianzi kawaida. Biblia inasema inakuja kwenye visions. Kuna watu ambao inakuja kwenye vision, unajiona jitu. Unashangaa kwenye ndoto unajiona umewanda. Unakuwa kama Goliath kwenye ndoto. Unapaa, unakuwa mkubwa, alafu you think you are right. Biblia inasema wanakujaza kiburi. Unajiona unatukana na matukufu. Biblia inasema kwa kuota kwao inaanzia katika ndoto. Shetani ana kiwanda cha kuzalisha matendo machafu. Shetani ana kiwanda cha kuzalisha magonjwa. Shetani ana kiwanda cha kuzalisha failure. Lakini watu hawajui inakuja kwenye ndoto. It was just a dream. Nimwambie leo tunao watoto kidogo ambao anakuambia mtoto mdogo akikwambia mama nimeota kitu hiki, usipuuzie. Baba nimeota kitu hiki, usipuuzie. Kwa sababu kazi ya ndoto mojawapo ni kupanda kitu ambacho kinakuja kwenye reality. Mabinti, unakuta ni binti hajaolewa, anaota ndoto, anasema mimi nimeota ndoto nimezaa mtoto amekufa. Anachia hapo. Surprisingly baada ya miaka 10 anaolewa, watoto wake wote wanakufa. Siku moja naona kumbuka, okay, it's like kama ni wewe kuota hivi. Yeye afikiri ni ndoto. Kuna ndoto ambazo hamtaki kuzipuuzia, ni mapando. Huwezi kuota ndoto unakimbia afu utoki sehemu uliko. That is stagnation spirit. Huwezi kuota ndoto unatembea sehemu unatereza, unarudi ulikotoka. That's backsliding spirit the same. Huwezi kuota ndoto unapanda mlima, unapofika mlimani unaanza tena upya, afu unachukulia kawaida. Let me tell you, ndoto chafu ni nyingi, naweza kuorodhesha na zingine mkamalizia nyinyi. Ndoto hizi ninazozungumza mimi ni ndoto ambazo zinaonyesha kuna mapando yamepandwa. Huwezi kuota unakula na marehemu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mhubiri, wafu hawana sehemu na walio hai. Wewe unakuwaje na kikao na watu waliokufa? Kuna watu mko ndani humu. Naongea kwa sababu wanafanya deliverance, wanafanya counseling, najua siwezi kutaja lakini naongea generally. Kuna watu mko humu ndani, huenda na wewe unanitazama. Kuna watu huko ndani wiki haipiti hujatembea na mtu kwenye ndoto. Alafu ni listen, unamkuta mdada mrembo amewakataa wanaume hapa anajiona mjanja, lakini usiku ni cha wote. Jini Mahakata anaingia, jini Sharifu anaingia, jini Kudra anaingia. Majini yanabadilishana tu. Alafu huku anajifaa very expensive. Jamvi. Mwanaume mwingine smart hapa, usiku anaona vichaa. Ukimwona very smart guy. No wonder hutaki kuoa, ulishaoa katika ulimwengu wa roho. Kila mwanaume linakaa hataki kuoa, linakaa hataki kuoa, linakaa hataki kuoa, limeoa jini. It was just a dream. Dream na umejikuta kabisa hali ya hewa inaonyesha. Kuna watu wengi naongea sasa hivi kwa msizo. Kuna watu wengi kwenye ndoa hawa function, ila wana function kwenye ndoto. Hii ni hali mbaya. Hii inaonyesha ukipandiwa pepo akawa anakujia kwenye ndoto. Alafu unajua majini yanatofautiana. Labda niwasaidie. Jini mahaba linatofautiana. Listen to me. Asilimia kubwa ya watu wana jini mahaba wengi. Na lina kazi nyingi, linaua biashara, linaua ndoa, linaua vitu vingi jini mahaba. Jini mahaba lina tabia mbili tofauti. Tabia kuu. Jini mahaba, kuna jini mahaba lenye wivu na ambalo halina wivu. Ukiingiwa na jini mahaba ambalo halina wivu, litakufanyisha haya mambo kwa watu wengi. Likiwa na wivu linakumiliki lenyewe tu. Linakumiliki lenyewe. Nobody will touch you. Utachumbiwa mara 400, 800. Mtu anapokaribia kutoa mahali, something will happen.
Mwanaume akilazimisha kukuoa atakufa. Ilianzaje? Ulikuwa form 2, ilianza kama ndoto na ulifikiri ni ndoto. Kumbe ndio uliolewa sasa. Kuna watu hapa hawezi kufunguka. Kuna watu hapa hawezi kukuambia ukweli, lakini wanajua wameolewa. Na kuna watu hapa mnahisi pete na haionekani. Na ukijaribu kuvaa pete yoyote inapotea. Na hata ukigazimia kuivaa kuna wengine wanavimba vidole na embani. Kuna mtu akivaa pete, yani anavimba. Not kwamba umeamua kuacha, no. Mwingine anavimba vidole anawashwa. Yule pepo anamwambia umeolewa na nani tena? Kuna pepo akiwa ndani ya mtu, kama ni yuko ndani ya mwanamke, mume atapigwa, mume ananigwa na vitu vya ajabu hadi anakuacha. Hataki uwe na mtu mwingine. Sasa kuna wengine wanatokaga live wanajitambulisha, kuna wengine wanajitambulisha kimya kimya. Leo Mungu amenituma hapa. Wewe nyamaza, kila chini mahaba lililojificha hata miaka na miaka uje kugundulika. Mungu ameniambia niite moto. Somebody shout fire! Imagine just a dream. Mimi naotaga tu, naotaga kuna mtu ananipeleka mtoni, ananipeleka mtoni. What is that? Mtoni? Kufanya ubatizo au? Mapando ya ndoto chafu. Wengi hapa mnacheka, mna ndoto mbaya. Kila ukilala unaota unafeli mtihani, alafu unachukulia ndoto ya kawaida. Watu mnaota ndoto, wewe mtu mzima na ndevu, unarudi shuleni unavaa uniform za shule. Au ndo ile irudiwe. Unaota ndoto za shule. Kuna watu unaota mtu amekufuata, unagombana naye, amka asubuhi amekuchanja. Unachukulia simple. Hakuna maombi. Kuna mtu anaota amengatwa na mtu, anaamka asubuhi anakuta alama. Hivyo kwenye huo mngato umejua umekuwekea nini? Na umenyamaza. Unaamka hapo unachojua ni kwenda kwenye dressing table na kutengeneza nywele. Zinakupeleka wapi nywele hizi? Acha ujinga wewe. Sasa nimegombana naye sana. Unaamka asubuhi shingo limepinda na umegombana, unaachia hapo. Yakobo aliota usiku anapigana ndoto na malaika, ikawa kweli na akabarikiwa. Biblia inasema mwisho wa siku malaika alipoondoka akambariki. Ulishakujiuliza ingekuwa pepo. Wewe Yakobo mwisho wa siku aliondoka na baraka. Wewe pepo amekuachia nini? Biblia inasema katika kitabu cha Judi kuna watu ambao wanaota, wanaona maono na wanajitia uchafu baada ya maono. Rudisha andiko langu, ndo andiko main. Kadhalika na hawa na wengine wako hapa. Katika kuota kwao utie mwili uchafu, ukataa kutawaliwa. Viburi vya watoto wengine vinapatikana kwenye ndoto. Washangaa katoto kamebadilika over sudden, kanamvimba. Katoto kanamvimbia mama usiku. Rudisha hapo. Kadhalika na hawa katika kuota kwao utie mwili uchafu, ukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Watu wa matusi. Watu wengine wana matusi. Hakuna aliyemfundisha. Hakuna aliyemweka chini akamwambia utatukana hivi. Automatically mwenyewe anajishangaa na matusi mazito. Biblia inasema wanatukana matukufu. Matusi Biblia inasema yalianza wapi? Katika kuota kwao. Unajisifa, mimi mtu anichezee nikimwambia neno moja. No. You are demonic. Una pepo. Alikuingia ulipolala katika kuota kwako. Huwezi kujiuliza unafuata nini makaburini? Mara mbili, mara tatu unatoka makaburini. What are you doing? Ghafla inakuingia roho mbaya kichawi. Ghafla unashangaa mwingine anaotaga anaenda kwenye vijumba vidogo vidogo usiku, anaota mara kwanza, anaota mara pili, anaota mara tatu, anakuja kushangaa siku moja rafiki yake anampeleka kwa mganga, anakumbuka mbona kama nishakupaota. Na kama nishakuotaga sehemu kama hii. Unaota mara kwanza uko lock up, unaota uko jela, uko jela, unaachia hapo. Utakuja kuingia jela ndio unashtuka, I had a dream. Kadhalika na hawa Biblia inasema katika kuota kwao mwisho wa siku wanaanza kufanya mambo machafu, wanatukana matukufu, wanadharau mamlaka. Dreams. Na shetani anakamata watu wapi? Muda ule ambapo wanazidiwa na usingizi. Mnapenda sana kulala, wanapanda vitu yale masaa 4 yale matano 6, huwa kuna vitu vingi vinapandwa. Unaamka una mudi, unaamka ongei na mtu, unaamka hutaki kusalimia. Nani amekuwekea kitu cha kutukana matukufu? Nani amekuwekea nguvu ya kwenda kinyume na utawala? Nani? Yasema ukiwa umelala katika kuota kwao, yasema kwa kuota kwao uyatukana matukufu, kwa kuota kwao ujitie uchafu. Nikisema ujitie uchafu, sasa kufafanua sana, kuna watoto you understand kutiwa uchafu ni nini. Unaamka umetiwa uchafu. Biblia inasema katika kuota. Imagine kwa jinsi ulivyo mtu mzima hivyo, unaamka mke wako yuko hapo, lakini una uchafu hapa pembeni. Don't you feel bad? Still unaona kuja kanisani ni kama lazima ubembelezwe. Unahitaji kubembelezwa kuja kanisani wewe? Mke wako yuko hapa lakini unachafuka hapa pembeni yake. Mumeo huyu hapa lakini unapiga kelele pembeni hapa. Kelele za mahaba zote, mume wako yuko hapa. Una akili wewe? Alafu unadhani umhitaji Mungu? Upigiwe simu kuja kanisani. Wanandoa wengi wana siri moja, ngoja niongee. Hawana hamu wao kwa wao.
Ila kuna hamza rohoni. Na wewe hata kumwambia mwenzake anaanzaje sasa? Anaanzaje kumwambia mwenzake? Lakini there is somewhere they got certified at night. Kuna mahali ulipataga ndoto nimezitaja kwa ujumla ambazo zinaviashiria vibaya, ni mapando ya adui, ni magugu ya adui. Yesu akasema huwa anaota pamoja na ngano, lakini kuna wakati Mungu anaandaa, kuna wakati Mungu anaandaa wa kukusanya ngano pembeni na kuyachoma ya magugu. Leo nimeitwa kuchoma ya mambo. Nitachoma ya mambo. Nitachoma ya mambo mabaya. Huyo jini atachomwa. Roho ya uchawi itachomwa. Kama kuna pando la uchawi humu ndani lolote, unaweza kuwa umekaa hapa ukiwa wengine mliopandiwa hayajaanza kufanya kazi, yalipandwa ukiwa darasa la 4. Wengine mliopandiwa hayafanyi kazi, asubuhi uolewe. Wengine mliopandiwa hayafanyi kazi, asubuhi uwe pastor. So kila pando hata ambalo halijachipua, kila mbegu iliyopandwa ndani yako. Imagine, okay, mambo mengine nikiongea kuna watu mnajisikia vibaya, lakini nitarudia ili ujisikie vibaya na utafute Mungu akusaidie. Imagine miaka yote umetembea nalo jini limekupandia vitu vingapi? Alafu mtu unatembea naye sometimes anakuja na sura ya ajabu. Imagine shetani alivyo mchafu, anaweza kutembea naye kwa kutumia sura ya kaka yako, ya mama yako. Imagine. Alafu umerelax uko sawa. Kwenda kanisani nitaenda kwa kutaka. Hakuna anayemhitaji Mungu kama wewe. Wewe kwa hali hii. Mwingine yani ndoto zake lazima, mwingine hadi anabakwa, mwingine ni kupigwa, hana ndoto njema. Alafu mtu yule yule the same hour anaenda kulala kesho. Hey. I thought tutaanza kukesha. Muda ule unaenda kulala tena. Nataka niwaulize wale mnaota ndoto za namna hii, ni la gani mnapata usingizi? Kitu gani kiwadanganya mlale sasa? Wewe nawe ukiamka asubuhi unasema nilikuwa nimepumzika. Umepumzika? Ulikuwa umepumzika kweli? Ngoja niongee kitu ambacho ni very spiritual, akikubaliki kijamii na akikubaliki kisayansi. Magonjwa mengine mnaambukizwa na majini. There was a lady, mtoto wa darasa la 7, mdogo mdogo, darasa la 7 tu, alimwambia mama yake, nimemwona mwanaume akaniambia nakupa ukimwi. Akamwambia nakupa ukimwi, nini jana? Alafu akafanyaje? Akaenda akaniambia atarudi. Mama yake akachukulia ni mtoto amefanya. Kesho yake akarudi. Akatembea na yule mtoto. Na alitembea naye spiritually wala sio physically. Akamwambia kuna mwanaume amekuja akanifanyia hivi na hivi, akaondoka, akaniambia sasa nimekupa ukimwi. Mama yake akamcheki mtoto yuko sawa, hajaingiliwa. Akampeleka kwa daktari. Daktari akasema mbona mtoto huyu hajaingiliwa? Ni mzima kabisa. Nikisema hivyo mnanielewa. Hajaingiliwa, ni ndoto tu. Basi ni ndoto tu. Baada ya muda mtoto akaanza kuumwa. Kwenda kumcheki ana ugonjwa lakini bado ni bikira. Kuna majini mahaba yanakuingilia kwa namna mbili. Kuna moja linafanya kitendo na wewe physically, mwingine sio physically. Ndio maana ukiamka hamna dalili, lakini kitendo nakikumbuka. Mwingine ni physically kabisa. Kuna watu wana magonjwa wamepewa na mapepo. Magonjwa, mavimbe. Unakaa hapa, unashangaa watu wasiojua wamekaa hapa, vibibibibi vya ajabu, mazingira hayaeleweki eleweki. Unashangaa wanakupa chakula unakula. Asubuhi tumbo. Baada ya siku 2 3 4 pima uvimbe mkubwa. Mtafuta huyu mtu aliyefanyiwa hivyo, hana pambio, hana hata tenzi za rohoni, hana Biblia, anasubiri unabii tu. Na nawaambia ukweli, mtakukufa, hakuna kitu kitakachokuokoa mpaka ubadilike binafsi, behavior yako, mahusiano yako na Mungu ya change. Hakuna kuwekea mkono hapo. Hata ningekufanyia deliverance, unaenda kulala. Haujalala unaangalia TV. Haujalala una chat. Baada ya hapo ni kulala. Hakuna muda wa Bible study. Niko naeleza hapa muda mfupi uliopita, television sasa hivi nyingi tu, mambo mengi, mitandao tunahubiri neno la Mungu. Hauendi pale unatafuta blogs na vimtandao vingine vya ajabu ajabu. Na tunahubiri neno kila siku hapa. Alafu nataka upone. Wengi hapa ndoto za kijinga kijinga, ndoto chafu zingine kuzitamka hapa na edit kwa sababu kuna watoto wadogo, ndoto mbaya mbaya, alafu umerelax unavaa nguo. Listen, usafi wako utokane na utanashati wako nje, ila utu wa mtu uko ndani ya moyo wake. Ikiwa moyoni ni mchafu na nje umechafuka pia. Huwezi kuwa mstaarabu wakati usiku kuna vitu vya ajabu vimegusa mwili wako. Unajaribu tu kudanganya watu kwa nje. Ndio maana maandiko yanasema kitabu kile cha Ufunuo ya kwamba uchi, njoo kwangu ununue nguo nikuvike. Kuna watu ambao wamevaa lakini katika ulimwengu wa roho kila siku unavuliwa nguo. Hata majini anasema wala hujavaa nguo zako tunazo sisi. Unadanganya tu watu kwa nje sababu nguo yako ina thamani. Nataka niongee mpaka mchukie hizi ndoto, mpaka mzikatae. Na kama mzikataa, nakataa. Kila jini ulimkanyaga njiani, alitumwa, alikuvamia, alitumwa na ana manifest kupitia ndoto.
We jini, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo. The moment naongea hapa, kuna mapepo yako ndani ya watu afa yananisikiliza. Pumbafu, ngoja nikuanzie we pepo. Yananisikiliza kwa makini. Majini mahaba ya kike na kiume, mapepo ya uchawi, mapepo ya feria, mapepo ya magonjwa yaliingia kwa njia ya ndoto. Tangu mtu alipokula vyakula, tangu alipomuona mtu amsimama mbele yake, tangu alipopuliziwa pumzi, tangu aliponigwa, tangu alipochanjwa, mpaka leo maisha yake yameharibika. Somebody shout fire, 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 fire. Kila mtu anayeota anaweza kuota malaika, anaweza kuota mambo mazuri, anaweza kupata maono ya huduma. Shetani ameingilia kati, baada ya kuota mambo mazuri anakuotesha vitu vichafu. Shout kama, sema kila ndoto chafu, nimechoka, nimechoka. Nina heshima kwa watu, ila usiku navunjiwa heshima, nakimbizwa, nachanjwa, nanigwa. Mimi mtu mzima naota nimekuwa mtoto, nachezea udongo, nacheza kombolela. Mimi mtu mzima nafunga ndoa za utotoni, zile za nitakuwa baba nitakuwa mama, nakataa. Mimi mtu mzima nadhalilishwa, napelekwa chooni, naona nakula vitu vya ajabu, napelekwa makaburini, ndoto za mapenzi, nafeli mtihani. Kwa jina la Yesu naota nakimbia, sitoki mahali napokimbia. Naota nafeli mtihani, naota nakimbia juu ya mlima, nateleza, naanza upya. Sasa kwa jina la Yesu, wao pepo wa kuzimu na pepo wa angani, mliotoka mwazini, mliotoka chini baharini, pepo wa makaburini, zile ndoto zote za kuongea na wafu, pepo wa wafu, pepo wa mauti, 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 pepo wa mauti. Kama mtume wa Yesu Kristo, kwa utume wa kupakwa mafuta na babangu Meja One, nasimama katika eneo hili. Kwanza unatangaza umefanya kosa we pepo, umefanya kosa we jini, we mchawi uliyemwingia, we mchawi uliyemwingia, we jini uliyeingia kwa mwanaume huyu, kwa kijana huyu, kwa dada huyu, na kutambulisha hili eneo sio la kwako. Umefanya makosa makubwa. Hili ni eneo la Bwana, hii ni Betheli ya Bwana, nyumba ya Bwana. Uliingia wengine tangu tumboni, mama yake aliota, mama yake aliota, alichokiota kinaishi ndani ya mtu huyo. Mama yake aliota, baba yake aliota, alichokiota kinaishi ndani ya mtu huyo. Natambulisha eneo hili si la kwenu. Ninarudi nyuma katika maeneo mlioingia. Wengine walikuwa wamelala chini ya mti, wengine walikuwa wamelala darasani, wengine walikuwa wamelala wakapitiwa na usingizi bwanini, wengine walikuwa wamelala nyumbani walikozaliwa, nyumbani walikokulia, wengine kwenye hoteli fulani yenye nguvu za giza. Sasa kwa jina Yesu, sasa kwa jina Yesu, mliingilia wapi? Mliingilia wapi? Wengine wamejikuta hata ni wazee wa kanisa, wengine ni wachungaji bado mmo, wengine ni viongozi wa idara ya wamama bado mmo. Mmekaa wapi? Ninyi mlioingia kama ndoto, mpaka leo mtu huyu anaumwa, mpaka leo hii ana uvimbe, mpaka leo hii ana allergy, mpaka leo hii kichwa kinauma, mpaka leo hii amepofuka, mpaka leo hii ni kiziwi, mpaka leo hii hatembei, miguu haina nguvu. Mliingia wapi? Tangu utosi wa kichwa, tangu utosi wa kichwa, tangu utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, tangu utosi wa kichwa. Be serious, be serious. Wapi uliingia kwa Yesu? Karabashakatarabadiados karabasabahanteka sharabasakatia paraba ya manakatos karaba ya mande karaska karaska karabaya karao karabao ai ai.
Wapi mliingia? Wapi mko? Wengine mlipoingia mnasubiri mpe ajali. Ndio maana anaota kila saa ajali, anaota ajali. We pepo ajali, we pepo ajali, we pepo ajali. Uliingia usiku, tangu leo anaota ajali. Amezoea ndoto kama ndoto ya kawaida, si ndoto ya kawaida. Nakumbua, nakumbua, nakumbua uliko, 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 kwa jina Yesu. Geuka, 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 geuka. Niangalie hilo mikono miwili juu. In the name of Jesus. Wewe na jinsi ulivyo hivyo una behave kama mtoto mdogo, something is wrong somewhere. Mtu yote alikuja hapa mbele haruhusiwi kurudi mpaka nitakaposema. Nyanyua mikono miwili juu. Nazungumza na wewe. Mungu ameniambia nianzie wakati ukiwa mdogo. You may remember your dreams in your old age. What about in your childhood? Do you remember anything? Ile mikono miwili sema nikiwa mdogo. Nakula kwenye tent ongea nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo. Wakati nawaambia wazazi, wakati nawaambia ndugu, wakati nawaambia ndugu, nimeota hivi, nimeota vile, walipuuzia, walipuuzia. Pengine hayo niliyoota yalikuwa ni mapando, mpaka leo hii nahangaika, mpaka leo hii nahangaika, mpaka leo hii nahangaika. Kila mapando ya ndoto, kila mapando ya ndoto, kila mapando ya ndoto, kila mapando ya ndoto yaliyopandwa nikiwa mdogo, sasa ugonjwa huu kumbe ulikuja kwa ajili ya mapando hayo. Out! Out! Out!
Out!
Out!
Out!
Out! Come on out! Come on out!
Out!
Come on out!
Out!
Come on out!
Out!
Weka mikono pamoja.
Out!
Come on out!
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 Huu ni wakati wako wa kufunguliwa. Huu ni wakati wako wa kukombolewa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Majini mahaba, pepo wote, majinamizi, mahali ninakolala, eneo langu la kazi, hostel, bwenini, mchana wa leo nayafukuza. Amen.
Nitawaita watu mbele wachache hapa, watatuwakilisha wote. Wale ambao ulishawahi kuota kitu kikaapia physically kwenye mwili wako, kama yeye, na uniambie ni kitu gani. Wale umewahi kuota kitu kikaapia kikatokea kwenye mwili. Okay, leta mic haraka haraka nihoji watu fasa fasa.
Niliwahi kuota ndoto kuna bibi kizee ameniletea chupa hivi nyeupe ambayo imekatwa nusu, akanionyeshea hivi. Sasa wakati anafanya hivi uso wangu huku ukaanza kujikunja sana. Mimi nikawa nasema kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, lakini kukaa kunajikunja. Niliota ndoto miaka mingi iliyopita, lakini baadaye sasa hiyo hali imekuja kweli imenitokea.
Imekutokea?
Ndio.
Sehemu gani?
Upande huu huku.
Kai! Wewe bibi. Toka! In the name of Jesus. Simama mama. Alafu mcheki kama hiyo hali bado ipo. Mwingine. Yes.
Naitwa Yusufu Msuya.
Yes, Yusufu.
Niliotaga ndoto kwamba nimepata ajali, ilikuwa mwaka 2017. Ilipofika mwaka 2018 wakati nilikuwa kuna sehemu nilikuwa nimepata kazi. Sasa nilikuwa nimeazima gari la mtu. Bahati mbaya ikatokea, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2018, nilikuwa nimepata ajali mbaya sana. Lakini nilikuwa nimeshaiota hapo nyuma. Na juzi nilikuwa nimeota niko msibani. Sasa nilivyoota niko msibani nilikuwa nimeota amekufa mtu. Lakini yule mtu kwenye jeneza alipomfunua nilikuwa nimejiona ni mimi. Imepita wiki moja nikawa nimepata msiba wa baba yangu ambaye nimemzika wiki chache zimepita.
Ni nani yako aliyekufa?
Ni baba yangu.
Sasa tafsiri hiyo ndoto haijatimia. Yaani aliyekufa wala sio baba yako.
Na nilivyorudi nikawa nimeota ndoto nyingine.
Naota ndoto yani kufa kufa, vitu vya mauti mauti.
Kufa. Ajali, kufa ni kitu kimoja. Anayetafuta sio baba, it's you. So ilikuwa inakuambia kwenye ndoto, kwenye issue ya baba kwamba you are the next. Nishike hapa.
Nisaidie mtu wa Mungu.
Jesus. Njoo tena. Leta hapa. Roho ya mauti. We. Come out. Ona hilo pepo. Fire. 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 Angalia. Fire. Fire. Angalieni, angalieni. Angalia kwenye screen yako. Fire. Fire. The name of Jesus. Aya, tangu leo hautamuua tena. Nenda. Jesus name. Somebody shout, it is done. Yusufu simama. Mwingine, mwingine, quickly. Yes.
Niliota asubuhi
Asubuhi ya leo au ya lini?
ilikuwa ni Jumapili moja, nilikuwa nataka kuja kanisani.
Yes, yes, yes. Yes.
Nikaota mtu kashika kigae kama vile vya kuweka ndani, kanipiga nacho hapa mgongoni.
Mgongoni.
Yeah, nilivyoamka mpaka leo naumwa, na nilikuwa nashindwa hata kukaa kwenye choo.
So you see, imagine umeota ndoto, mtu anakupiga mgongo, afu mgongo unauma pengine mpaka leo.
Mpaka leo naumwa.
Hivi unapoenda kwa daktari, hapa ndipo madaktari na sisi tunatofautiana. Watakuona sio msomi, watakuona sio mstaarabu, unawafundisha washirika wasituone. Si kila ugonjwa ni wa kwao, mengine leteni kwetu hapa. Watu wamenyamaza. Nasema mengine ni ya Bwana. Nao geuka nikuonyeshe. Geuka. Naomba mafuta. Naomba mafuta. Naomba mafuta. Naomba kitambaa chako. Wewe, sina kitambaa. Nipe kitambaa chako. Okay, ndugu yako yote aliye na kitambaa au mtu yote akwazime. Umempa moja kwa moja, right? Okay, anataka mtu atakayempa kitambaa kiwe cha kwake. Hicho hicho, funua. Hicho hicho kinatosha. Funua. Funua mwenyewe. Haya, wanawake ambao kuna wanawake wenye nguvu hapo, wazito, wanene, mkinge huyu dada tusimuone, mumwekee kitambaa kwenye mgongo, kikae hapo. And then mgongo wake utapinda kama samaki. Baada hapo utanyoka. Wakati huo mwingine funga, funga, funga kikae. Funga kikae. Funga kikae hicho kitambaa. Funga. Funga, funga kwa nguvu. Kwisha. Sema it is done.
It is done.
Nenda hicho kitambaa utakiweka kulala usiku. Utakuja wote ndoto nyingine unamuua mtu, sio mtu ni pepo, ua kabisa. Yes.
Shalom, shalom kanisa.
Yes.
Niliota kwamba kuna mtu ananichana na wembe hapa kwenye goti.
Unaota, yani ni ndoto anakuchana.
Ni ndoto eh. Nilipoamka asubuhi nikakuta damu na pamechanjwa kwenye mguu.
Imagine. Imagine. Do you know when we are teaching watu wanaona ni theory. We are just talking. Wala ambao mmekaa, nyie ambao hamjawahi kuchanjwa. Haleluya, Mungu awabariki. Nyie wenye njaa mnataka kwenda nyumbani. Haleluya. Wapi goti gani?
Ili la kulia, la kushoto, la kulia.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa kama wiki moja iliyopita.
Imagine, wiki moja iliyopita. Baada ya ibada kubwa ya kufungua maeneo, wenyewe wakaenda kufungua goti. Haya mzee. Walichokuwekea ni kuparalyze. Now, if I speak to you right now, huu upande kuanzia kwenye sikio, sometimes usikii vizuri.
Ni kweli kabisa.
Now wamekuwekea kuparalyze huu mguu wote. Kai! Kai! The name of Jesus. Leave him. The name of Jesus. You are healed, sir. Yes, yes, yes.